Yeah. I hope uko fine kabisa. Sasa leo Master Android imekuja na kitu kipya, namna unaweza ukafanya mixing na kupangilia vocal zako ambazo umerekodi kutumia N-Track. Na kama sio mfuatiliaji mzuri wa channel hii, basi subscribe, alafu angalia na video nyingine ambazo nimefundisha application hii, namna kuweka beat, namna kuweka sauti. Yeah, okay. Leo utaenda kujaribu kufanya mixing ya nyimbo ya Barnaba Washa. Tusikilize project yenyewe kabla.
Yaga. Na niliye naye hana kasoro, ya nini nipashe viporo, uliniacha totoro bila ya godoro, penzi kiberiti washa, siwezi kusaliti washa, ya sabuni ni ejik, ni ejik, ni ejik, ni ejik. Maji mwenzake ko, oh, tucheze kidalepo, oh, uko ulipo, oh, salamu zikufikie, imeandikwa maandiko, ukiziba mbogo silambi mwiko.
Yeah, project yetu ndo kama hii hapa mnavyoiona. Cha kwanza kabisa sauti ziko ramli, yani ziko vibaya, hazisikiki wala nini. Umeona? Ila japo zimejitahidi kupangiliwa ila bado hazisikiki. Okay, kama kawaida utafuata process. Cha kwanza ambacho nataka kufanya ni kuanza kutengeneza ile vocal ya kwanza ambayo unaisikia, ambayo ni hii hapa.
Yaga.
Hiyo inayosema yaga, umeona? Hiyo ndo tunaanza kuitengeneza. Okay, utazima biti lako kwa kuweka mute hii sehemu hapa, then utakuja utaweka hapa, alafu utakuja baada ya kuweka hapa, utakuja hapa utaanza na EQ ambayo ni hii ya EQ, utaifanya kama kitu kama hivi, afu isikilize.
Yaga.
Umeona, baada ya kuweka EQ utakuja utaweka effect, nitaelezea kwa haraka. Utaweka reverb ya kama hivyo. Okay, baada ya reverb utafuata utaweka chorus, utaiweka hivyo. Baada ya hapo utakuja utaweka EQ, watu wanasema delay, ya inakuwa hivyo.
Yaga.
Ya umeona, sema sauti yetu bado, utaweka compressor ya kama hivyo, alafu tufungulie na beat tuone inakuwaje.
Yaga.
Ya kwa sasa hivi hiyo inatosha. Okay, tunafuata ya pili ni hii hapa, na hiyo utaweka EQ kama vile vile. Sema EQ ya hapo natakiwa labda ifanye iwe kwa hivi ya, alafu effect ambazo utaweka hapa ni reverb. Kwenye reverb utakuja utachagua hapa, utaweka, alafu utasikiliza.
Yaga.
Ya umeona, baadaye utangulizi, japo sauti haisikiki ila utaisikia.
Tutapunguza sauti ya biti mwisho wakati tunafanya mastering. Hapa tunajaribu kuweka kwanza effect kwenye hizi vocal. Utakuja hapa ambapo ndo imeimbiwa ya, utaweka effect ambayo utaweka reverb. Kwenye reverb hapa naomba uchague hii, okay. Then utakuja utaweka echo ambayo ni delay, naomba uchague long, alafu mix ipandisha, alafu then na compressor. Nafanya haraka haraka, ila sorry jamani, alafu naweka EQ
Kasoro ya nini nipashe viporo, uliniacha totoro bila ya godoro, penzi kiberiti washa, siwezi kusaliti washa, ya sabuni ni etiki, ni etiki, ni etiki, ni etiki.
Ya muone kama hivyo inaanza kuja sauti yako, ila bado utakuja hapa, utakuja na sorry ya muone, utakuja na hii ya chini, utaweka reverb mule mule, utaweka compressor, sema reverb nataka uipunguze ya kama hivyo. Alafu kuna hii ya chini yake kabisa hapa unaiweka, unaenda unaiweka chorus kidogo, unaiweka compressor kama hivyo, unaweka reverb, sema reverb hii, weka hii hapa, shusha ya tusikilize sasa kuanzia mwanzo jinsi inavyo sound.
Na niliye naye hana kasoro, ya nini nipashe viporo, uliniacha totoro bila ya godoro, penzi kiberiti washa, siwezi kusaliti washa, ya sabuni ni etiki, ni etiki, ni etiki, ni etiki. Maji mwenzakeko, tucheze kidalipo,
Ya umesikia sauti imekuwa ndogo, kwa unachofanya utaongeza hapa ya utaipandisha, tuisikie.
cheze kidalipo, uko ulipo, salamu zikufikie, imeandikwa
Na hii tena imekuja kuwa ndogo, na hiyo utaiongeza
sifa mbogo ziko, cheze kidalipo, uko ulipo, salamu zikufikie, imeandikwa maandiko, ukiziba mbogo zina mwiko.
ya nadhani nimeona ni baadhi ya effect ambazo nimeziweka kwa kuwa nimeweka haraka, na naona kuna tatizo linajitokeza kwenye simu hapa. Okay, baada ya hapo utakuja hapa hii sehemu, utakuja mastering. Kwenye mastering, cha kwanza ambacho nataka ukifanya ni kupunguza biti yako ili isikike sana.